Mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA kanda ya kati imeanza kutoa mafunzo kwa maafisa wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Morogoro ili kuwawezesha kutambua na kuwakamata wamiliki wa vyombo vya moto wanaotumia bima za kugushi. Akizungumza mara baada ya kutoa mafunzo hayo, meneja mamlaka hiyo Stella Rutaguza amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uzoefu askari hao ili kukabiliana na vitendo vinavyoikosesha mapato serikali. Mwandishi wetu Monica Liampawe ana taarifa kamili.
Mafunzo ya kuwajengea uwezo askari wa usalama barabarani wilaya ya Morogoro yenye lengo la kukabiliana na vitendo vya udanganyifu ambavyo vimeshamiri katika sekta ya usafirishaji nchini, ikiwemo matumizi ya bima zisizo halali zinazosababishia serikali kuingia hasara. Meneja wa TIRA kanda ya kati Stella Rutaguza anaeleza namna mamlaka hiyo ilivyojipanga kutumia mfumo mpya utakaotumiwa na wamiliki wa vyombo vya moto ili kubaini uhalali wa bima wanazozitumia kwa njia ya simu na mtandao.
Huu mfumo ambao tunauita TIRAMIS, ukiweza kujua na kutumia vizuri, utakusaidia kuweza kujua kama ile bima unayonunua katika kampuni ya bima ni halali au sio halali. Hivyo basi itasaidia sana kuweza kuepuka kupata bima ambazo sio halali na ambazo mwisho wa siku zinasababisha hasara na kushindwa kupata fidia kwa wahanga wa ajali.
Baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani wameeleza ukubwa wa tatizo hilo, huku wakisema mfumo huo mpya utasaidia kupunguza kama si kumaliza kabisa.
Tunashukuru sana ni kwamba mafunzo haya sasa yamekuja kwa wakati muafaka na yanaweza yakasaidia kabisa hususan katika jamii, hasa kwa wale wahanga ambao mara nyingi wanapata ajali na ile fidia yao inasumbua. Itasaidia kuondoa ule udanganyifu ambao umekuwa ukifanywa na baadhi ya wamiliki wa vyombo vya moto, madereva, na hii sasa changamoto itapungua na itakuwa chachu sasa. Kwa hiyo ushauri wangu sasa au cha msingi sana sasa basi tuendelee kushirikiana.
Kuyafahamu. Kuna vitu ambavyo watu wengi hawavijui, especially hawa raia, kwamba anauziwa bima lakini hafahamu hiyo bima ni aina gani. Kwa hiyo kwa kupitia elimu hii na vile mmesema mnaweza na kwa kutumia hizi media ambazo zipo, basi wataweza kufahamu vitu vingi tu, ikiwemo ni pamoja na kutambua haswa hilo la kuingiza message then ukajua kwamba hii bima ni fake au halali, hiyo itakuwa ni nzuri zaidi.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.